Usyk huenda lisifanikiwe tena, sababu tutakujuza hapo baadaye, alafu tujiandae kwa mechi zile za Ulaya, mechi za kirafiki, mechi za kimataifa. Mimi naitwa Ahmed Bahaj, kipindi ni Zilizala Viwanjani. Popote pale ulipo, kumbuka kununua Predator yako, piga tama hii inakufaa, unachangamka, unapata energy kama una stress, unasahau kidogo, unapanda mizuka, na vile vile ni nzuri kwa mechi za kirafiki, hata zile mechi za official. Chukua Predator yako, alafu utaniambia baadaye mambo yatakuwaje huko. Sasa bwana, naambiwa mwenzangu Jeff Mogire yuko upande ule wa Kirigiti katika mashindano yale, maandalizi ya mashindano ya ulengaji shabaha kule Kirigiti, na ni michuano ya ubingwa wa Afrika utakaoandaliwa hapa jijini Nairobi. Jeff Mogire, hebu niambie, wale wageni wanakuja kushiriki katika mashindano haya ya Afrika wameshafika, na ukiangalia maandalizi yao, je, shabaha zipo? Tutahifadhi taji ama litatuponyoka, Jeff?
Inategemea. Wakati mwingine unaposimama hapa alafu unasikia milio ya risasi kama hiyo, unadhania kama ni maandamano ya Azimio, lakini hayo si maandamano. Hiyo ni milio ya risasi. Wachezaji wanafanya maandalizi hapa, wanafanya mazoezi hapa nyuma yangu, wengine upande huu, wengine kwa upande wa nyuma hapa, ambapo wanafanya mazoezi kujiandaa kwa mashindano ya Afrika ya IDP Afrika ya ulengaji shabaha ambayo yataandaliwa hapa Nairobi, ikiwa ni mara ya pili kabisa taifa la Kenya linaandaa mashindano haya. Kwa nini? Manake tumepata hadhi, tumepata nafasi kwamba ya kujionyesha kwamba tuna uwezo wa kufanya hivi. Si mara ya kwanza taifa hili kuandaa mashindano ya kitaifa ya Afrika na vile vile ya kimataifa. Tumeandaa mashindano mengi, lakini hii ni nafasi tunaonyesha kwamba tunaweza tukatumia michezo kufanya utalii, na tunaweza kutumia michezo hii wakati huo huo kujionyesha kwamba tuna uwezo na kujitangaza katika ulimwengu wa michezo hapa nchini Kenya pamoja na ulimwengu mzima, ili ujue kwamba tupo. Kwa hivyo nitakuwa nasema na wachezaji hapa ambao kwa sasa wanafanya mazoezi yao, wanajiandaa kabisa. Ukiangalia upande wa chini pale, yule ni mmoja kati ya wachezaji ambao wanafanya mazoezi kabisa, lenga shabaha, piga kweli kweli, ana nafasi. Ilivyouliza Mbahaji ni kwamba shabaha zipo. Yule ni Sami Onyango pale, unavyomuona anajaribu kufunza mtu. Kuna mchezaji pale anajaribu kuambiwa kwamba hivi ndivyo unacheza katika mashindano ya kimataifa ambayo Onyango ameshiriki mara nyingi, ni kwamba amefanikiwa sana. Lakini kwa sasa Bahaj, wacha tupate kimbwanga cha siku kabla ya kwenda mbali.